Mguu pande, tuanzie kwenye ile komsi komsawa, sawa?
Yep.
Yeah. Ile 50-50 ambayo ulitaka kuitolea maelezo vizuri. Tuanzie pale, Fred.
Ni kwamba unapofanya biashara yoyote huwa kunakuwa na faida za aina mbili. Kuna monetary na non monetary benefits. Nikisema monetary benefits namaanisha ile ambayo ni relating to mzigo, to currency, inayokuwa relating kwa hela.
Okay.
Lakini non monetary benefits ni zile ambazo hupati hela ila unapata vitu vingine. Mimi leo publicity ambayo nimeipata kupitia Simba Sports Club nadhani ningesema niinunue, labda ningenunua bilioni 15. Ni kubwa sana. Kwa hiyo hii tayari inanielekeza mimi kupata wateja wengi zaidi kuliko wale niliokuwa nao.
Kwenye biashara tofauti na ya jezi.
Unaona? Yes. Pia kwenye biashara zingine, kwenye mambo ya branding na vitu vingine vingi. Kwa hiyo mimi tayari kile nilichokipata Simba ni kina faida kubwa sana, hata ningepata hasara ya bilioni 3 Simba Sports Club ya kipesa, lakini kile nilichokipata kwenye publicity kwa kweli, inabidi siku moja nisimame pale kwa askari Monument pale niwashukuru mashabiki wa Simba kwa haya ambayo wamekuwa wakiyafanya kwa.
Unafikiria siku moja yule askari kuja kumtoa kwenye jezi awe sehemu ya designing yako, yule askari akae kwenye jezi?
Sasa unapotengeneza designs ni kwamba unaangalia unataka kuportray nini kwenye jamii. Ndio maana sisi unajua tumekaa kwenye fashion, pia tunapiga casual, tunaangalia sports. Huwezi kujaza kila kitu. Yaani mimi mfumo wangu wa kudesign hauhusiani sana na mambo ya historia na mambo mengine.
Wewe ni fashion.
Mimi nagusa fashion, sports na nataka watu wavae casual. Unaenda club utavaa, unaenda kanisani utavaa, unaenda ofisini pia unaweza kuvaa. Kwa hiyo mimi sihitaji hiyo, sio njia yangu.
Ili swali Oscar umuulize na mtu wa Yanga akija.
Nyie ni wachonganishi ah.
Unataka kunichonganisha?
Tuko mguu pande.
Jioni ya leo.